Baada ya kumalizika kwa mchezo ambao hakika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kunako kanda ya Ziwa ambako wameweza kukusanya alama 6 mpaka hivi sasa, na wanatarajia pia kuweza kucheza mchezo mwingine wa mwisho kwa kanda ya Ziwa dhidi ya Gwambina pale Misungwi siku ya tarehe 24 kwa Jumamosi pasina shaka, na wanacheza mchezo huu ambao utakuwa na mwisho, na malengo yao makubwa kama alivyomsikiliza Selemani Matola ni kuweza kunyakua alama 9 kunako kanda ya Ziwa. Mpaka hivi sasa wameshanyakua alama 6 na zimebaki alama zipatazo 3 dhidi ya Gwambina, na hiyo ni miongoni mwa mikakati ambayo walijiwekea wakati wanasafiri kwenda kuwafuata Kagera pamoja na Mwadui. Na Mwadui walimalizana nao, wamalizana Kagera jana kwa goli 2-0. Magoli yalikuwa kambana Louis Miquissone pamoja na Chris Mugalu Mushimba. Lakini mchezo unatamatika wakati Kagera wakiwa nyumbani Kaitaba pale, na mchezo wa kuvutia, ushindani uliodhihirika wazi kuwa mwalimu Francis Baraza ameshindwa kasa Simba jumla. Mchezo wa tatu anapoteza dhidi yao ndani ya msimu mmoja. Atakutana nao kwenye mechi ya FA katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Sio mwalimu mbaya, ila huwa anaamini ana uwezo wa kuweza kuamudu Simba na kupishana nao pia, na ndio maana alitengeneza kikosi kwa staili. Lakini tuachana hiyo, tutazame kwanza hili alafu nitarudi kwa Baraza kumtazama namna ambavyo amekuwa akifanya katika michezo yake tofauti tofauti na rekodi zingine. Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuweka rekodi tofauti tofauti zikionyesha kocha Gomes ndani ya Simba Sports Club, ambako mechi 16 ambazo tangu amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba amezicheza, ameshinda michezo 11, amepoteza mchezo mmoja na kutoa sare michezo minne. Magoli ya kufungwa, amefungwa magoli 7 na amefunga magoli 30. Kwa hiyo ukitoa ana magoli 23 ya ziada ambayo ameweza kuyapata. Manara anaandika, namba haziongopi ndugu zangu, licha ya soka sambusa na mashawarma yake, statistics za huyu kocha toka aje Simba ni balaa kubwa. Naomba wana Simba tuanze kuimba jina lake kabla ya mechi ijayo kwa heshima yake, na iwe marufuku kuanza kumuita kwa kuandika jina lake bila kuandika ama kuanza na neno profesa, yaani Profesa Didi Gomes da Rosa. Yes, profesa kamili wa football anayetufanya pia tuwe na amani na furaha, Profesa Didi da Rosa Gomes super. Kile ambacho amekiandika ndio hicho kwa takwimu zake ambazo ameweza kuzichanganua na kuweza kuandika tofauti tofauti dhidi yao na kuona namna gani ambavyo mambo yataenda kuchukua nafasi. Lakini ukitazama kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi ni kwamba Baraza anacheza kama anavyocheza na timu za kawaida, akisahau Simba ni timu ambayo inacheza na mchezo wa wazi. Ni vyema pia kuwasubiri ili usijiweke hatarini, katika hatari kubwa wanapokuja kwako. Kuna mahusiano mazuri sana makubwa baina ya Joash Onyango na mpira ya juu. Mpira unamtii na unapocheza mpira hiyo anakupatia unachokihitaji. Wakati Kagera wanachachamaa naye alichachamaa. Nitamnukuu uchezaji wake, nitamtunuku uchezaji wake wa leo. Tunaweza kuheshimu ubora wa Clatous Chama kwa pamoja, basi tutaheshimu mpira. Tuseme Chama analeta maswali mengi sana kwa wapinzani kuliko majibu. Bahati mbaya wapinzani wanamsahau, wanapojitenga kidogo na mpira ni hatari kubwa kwao. Sadat Nanguo alikuja kubadilisha kabisa ladha yao ya mchezo, na mchezaji pia mtulivu sana, kasi yake kubwa ndani ya kiwanja, ana nidhamu ya uchezaji na mabadiliko haya ni kama yalichelewa kiasi kwa Kagera. Mchezaji mzuri mno kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia Baraza alitakiwa kuweza kufanya mabadiliko hayo. Tadeo Lwanga ni kiungo mtemi anayeendelea kufanya kazi gizani ama mbele ya wapofu Louis Miquissone, Chama, Kapombe na Zimbwe. Vurugu zao kule mbele zinafanyika kwa sababu yuko Lwanga katikati. Unahitaji uvumilivu wa kucheza naye dakika 90. Abdul Kasim Swad ni kiungo mrithi wa Zawadi Mauya pale Kagera, anapiga pasi ndefu na fupi kwa usahihi, hafikiri kuhusu kuumega uwanja, na amenikumbusha Zawadi Mauya alivyokuwa anacheza Seseme na Awesu, fundi sana. Aishi Salum Manula anafikiwa na mpira mara chache, lakini hizo chache ni hatari kuliko anavyotazamwa. Anaiokoa Simba kwenye nyakati ambazo makipa wengi hupunguza umakini kutokana na kukaa muda mrefu bila kujihusisha na mchezo moja kwa moja. Nasoro Kapama alituma sana, bahati mbaya tu alikutana na wachezaji wa Simba ambao wakiwa kwenye kiwango chao, akiwa ameanza kuhisi amepata auheni, anaongezewa Bwalya. Ni mateso juu ya taabu. No way kufanya kila kitu kina ubora wake. Simba walikuja juu na uwezo wao. Wasalamu alaikum. Unaweza ukasema kwamba kikubwa ambacho ukiangalia ni mchezo ambao ulichezwa kwa kiasi kikubwa ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa na ubora wa hali ya juu, lakini pia Wa kiwango ambacho kilionyeshwa, nadhani walistahili kuweza kupata matokeo hata zaidi ya yale, lakini kipindi cha pili kilikuwa kigumu zaidi, ambacho ndio kipindi ambacho mimi niliupa umakini mpira kwenye kutazama na kuona kile ambacho kilifanyika, lakini pia magoli yaliyofungwa. Utaangalia namna ambavyo mateso aliyopata mabeki wa Kagera Sugar kutoka kwa viungo wa Simba kwa maana ya Clatous Chama, Miquissone na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanahusika katika mchezo huo. Ilikuwa ni katika kiwango bora kabisa cha kuzungumzwa, lakini pia tathmini ambayo unaweza ukaizungumza na kuiweka bayana popote pale ambako utapata nafasi ya kuweza kulizungumzia pambano hili. Unaweza ukazungumza mengi, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo Simba alikuwa katika activation yao. Simba walionyesha sura mbili katika aina yao ya uchezaji kwa dakika 45 zote mbili. Kipindi cha kwanza waliweza kuwafungua Kagera kupitia katikati kwa pasi fupi fupi na kubadilishana nafasi ya uwanjani kwa maana rotation, kukabia juu haraka mpira wakipoteza, yani counter pressing. Viungo watatu washambuliaji wa Simba nyuma ya Mugalu ndio ilikuwa shida kwa back five ya Kagera. Kipindi cha pili walilazimishwa pia kuzuia, walizuia vizuri kipindi kirefu. Chama aliamua kucheza kwa mwendo wake, akiamua kuongeza kasi kwa kushambulia alifanya, akiamua kupoozesha anafanya. Ubongo wake unafanya kazi haraka sana. Goli la kwanza aliamua kuwafanya wachezaji wa Kagera kama koni za mazoezi kabla ya Miquissone kuweza kufunga. Nilipenda pia goli la pili, pass and move. Mzamiru anapiga pasi mbele ya Dilunga, one touch kwa Miquissone. Konde Boy anaachia tena kwa Dilunga, anaweka njiani Mugalu kambani. Combination ya wachezaji wanne dhidi ya saba, goli linafungwa. Pongezi kwa kocha Baraza, alibadilisha mfumo kutoka kwenye back 3 kwenda kwenye back 4 na kuongeza kiungo mshambuliaji mmoja nyuma striker. Walifanikiwa pia kuweza kumiliki mpira kutokana na idadi nzuri ya wachezaji, hasa wakivuka mstari katikati na kufanya Lwanga na Bwalya kuzuia eneo kubwa la uwanja. Tangu mwishoni mwa msimu uliopita na msimu huu pia mambo mawili Abdul Kasim akiboresha atakuwa kiungo mzuri zaidi ya sasa. Moja, kupiga pasi zaidi ya mbele kwa haraka bila kuzunguka, yani inaitwa quick vertical passes. Mbili ni kunusa hatari za haraka. Hakikisha position yake mara nyingi ni mbele ya mabeki wawili wa katikati. Wawa, Onyango na Manula, jinsi wanavyoongea kwa kuelekezana nyuma ndiyo msingi mkubwa wa Simba kupata clean sheet nyingi kwa siku za hivi karibuni, lakini pia kuyapata matokeo na kuweza kuyalinda ndio moja kati ya vitu ambavyo vinaongeza umakini mkubwa, hasa uwepo wa Tadeo Lwanga. Wengi hawauzungumzi, lakini huyu ni miongoni mwa nguzo muhimu sana katika eneo la ukabaji la wekundu wa Msimbazi Simba. Ni miongoni mwa viungo chuma ambao unahitaji nguvu kubwa kama nilivyoeleza hapo awali kucheza nao ndani ya dakika 90 na kuweza kuzimaliza. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, ama kama tayari nikwambia shukrani sana ile yako nasi. Lakini pia unaweza ukatembelea ukurasa wangu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Mimi naitwa Maestro. Tukutane tena wakati mwingine katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukaniandikia moja kwa moja kwa kocha Didi Gomes da Rosa. Manara anakuambia usiache kumuita Profesa Didi Gomes da Rosa.